Ya shaka wamekufuru wale waliosema
Bila ya shaka Mwenyezi Mungu anatufahamisha, anasema wamekosea wale wanaosema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Hawa watu wanakosea kwa kudai kwamba Yesu ni Mungu, kwa kudai kwamba Mwenyezi Mungu ni Yesu, wanakosea sana. Kwa nini wanakosea? Ndiyo tunakuja na tunaona katika vitabu vya ndugu zetu kweli wanakosea kwa kudai kwamba Yesu ni Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Mwenyezi Mungu alijieleza katika vitabu vyao kwamba yeye hakuumbwa wakati Yesu aliumbwa. Luka 2:6 kisha Isaia 43:10.
Inasema Luka 2:9 2:6 inasema kitabu cha Luka mtakatifu 2:6 inasema ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
2:6 2:6. Ikawa kumbe Yesu amezaliwa na Mariamu na siku yake ya kumzaa ulitimia. Yesu alikuwa ameumbwa ndani ya tumbo ya Mariamu na akaumbika, akakamilika, akazaliwa. Mungu anasemaje kuhusiana na mtu kama huyu ambaye ameumbwa? Je, anaweza kuwa Mungu au hawezi kuwa Mungu? Isaya 43 aya yake ya 10.
Aya yake ya 10 inasema hivi, mwalimu wangu, nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua.
Nini? Naam. Mungu anasema nyinyi wanadamu mnafaa kujua kuwa
Inazidi kusema na kuniamini
kwanza mnafaa kunijua mimi Mungu na
na kufahamu ya kuwa mimi
mimi ndiye Mungu.
ndiye Mungu. Inazidi kusema hivi, kabla yangu
Mungu anasema kabla yangu mimi Mungu.
hakuumbwa Mungu awaye yote.
Mungu anasema ukiona mtu ameumbwa sio Mungu. Kwa hivyo kwa Yesu ameumbwa tayari yeye sio Mungu bali ni kiumbe cha Mungu. Mungu anasema mimi sikuumbwa, na ukiona aliyeumbwa ujue kwamba huyo sio Mungu. Endelea.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, inazidi kusema, inasema hivi, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu,
Na Na Mungu anasema na baada yangu hakuna Mungu atakayeumbwa.
inasema mimi hata kuwepo mwingine.
Tulia sasa. Hiyo ni Biblia. Lakini ukija ukiangalia Qur'ani sura ya 16 aya yake 74, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua, lakini sisi wanadamu hatujui. Kwa hivyo ukiona kiumbe ambaye hana ilmu hajui, sio al-alim, kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu ni al-alim, kwamba anajua Mwenyezi Mungu. Na kitabu ya Biblia pia imethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anajua yote. Yohana kitabu ya kwanza, waraka wa kwanza Yohana 3:20, soma.
Waraka wa Yohana 3:20.
3:20.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
3:20.
Na mwalimu wangu inasema 3:20, inasema hivi mwalimu wangu, waraka
Nifundishe. Wa kwanza wa Yohana.
niko hapo.